Habari mpenzi mtazamaji wa KVZ Online, tukiwa tupo ndani ya makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar. Leo ni siku ambayo ya kuweza kumaliza wiki ya maadhimisho ya kilele cha upandishwaji wa bendera ya kikosi cha KVZ. Tupo ndani ya makao makuu kama unavyoweza kuona, wageni mbalimbali wakiweza kuwasili katika viwanja hivi hapa vya leo, lakini pia watu mbalimbali wakiwa na shamra shamra na furaha za upandishwaji wa bendera ya kikosi cha KVZ.
Ya kikosi cha Valantia. Nyimbo ya kikosi cha Valantia.
Valantia chombo cha kujitolea, mwaka 57 iliasisiwa, kabla ya uhuru Karume kaamua. Dhumuni la kuundwa, dhumuni la kuundwa Valantia yetu, kupinga ukandamizaji wa wale wakoloni, iliundwa kwa siri chini ya jemedari. Badala mapinduzi, Karume katangaza, akatoa jukumu kutenda tumeweza, askari wa chama tukalitekeleza. Tarehe 18 mwezi wa 8 2004 imetangazwa jeshi hili. Mheshimiwa Amani Abeid Karume kaunda sheria tena akaisaini, kutoka kujitolea kwenda kwenye uajiri, maofisi za kisasa na kambi mbalimbali, maposho na mishahara na dhamana ya ulinzi. Hongera kamanda mkuu hapa visiwani na baraza la wazee Valantia wa zamani. Maendeleo mazuri hapa kikosini, tudumishe ulinzi na amani hapa nchini. Maendeleo mazuri hapa kikosini, tudumishe ulinzi na amani hapa nchini.
Kitendo ambacho kinafuata ni uzinduzi wa bendera ya kikosi cha Valantia Zanzibar. Kamanda ambaye ni Luten Saidi Miraji Abdallah. Akiwa ameambatana na mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar, wameizindua rasmi bendera ya kikosi cha Valantia Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri naye atamkabidhi mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar, na mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar ndipo atamkabidhi Luteni Fakii Abdallah Salum.
Nderama kidogo.
Mara baada ya
Ni wanajeshi la KVZ tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha. Ni wanajeshi la KVZ tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha. Wabariki askari wake wawe na umoja, upendo na furaha. Ewe Mungu tuzidishie, tuwe na utii, nidhamu na ushujaa. Jukumu letu la KVZ kuhakikisha amani imetawala, pia ulinzi wa viongozi wetu, kuimarika na kuwa imara.
Mheshimiwa Waziri akiwa amemaliza kuweza kukagua
Mheshimiwa
anaelekea katika sehemu yake kwa ajili ya kwenda kuendelea na nyingine, ratiba kama jinsi zilivyokuwa zinaendelea katika uwanja huu.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ.
Muhula kikosi kukipigania, mambo yazidi kufana.
Nzuri yako nia, umekubali dhamana, leo hii inapepea bendera tunaiona. Ni nzuri yako nia, umekubali dhamana, leo hii inapepea bendera tunaiona.
Heshima tumejipatia kwa kukuza letu jina. KVZ twajivunia, unaupiga mwingi sana. Heshima tumejipatia kwa kukuza letu jina. KVZ twajivunia, unaupiga mwingi sana. Tunaiona bendera ile iliyotulia, tunaiona bendera nzuri inavutia, tunaiona bendera nzuri imetulia, tunaiona bendera nzuri ya kuvutia, tunaiona bendera nzuri imetulia, tunaiona bendera ile ya Valantia, tunaiona bendera nzuri imetulia, tunaiona bendera yetu ya Valantia.
Tumetulia, huchoki kuitazama. Makamanda shangilia, tumeiweka heshima. Oh, lebo yetu imetulia, huchoki kuitazama. Makamanda shangilia, tumeiweka heshima.
Bendera yetu ya kikosi KVZ ile pale, ni yetu taasisi maalum vile vile. Bendera yetu ya kikosi KVZ ile pale, ni yetu taasisi maalum vile vile. Sasa mambo kwa wepesi,
Kwa wepesi.
na vigelegele. Afande Mwinjuma Pesa. Piga kelele kwa Afande Mwinjuma wake. Cheza na bendera, cheza na bendera, cheza na bendera. Wapi Afande Hasani? Hapana chezea. Mheshimiwa Waziri. Twende, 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 twende.
Tunashangilia, inapepea. Tunashangilia. Utawala na aibu, hupita kila mahala kufanya yake wajibu. Ni kudra yake Mola, makamanda na tabu, wameshikana pamoja, waongoza kistaarabu. Inapepea, tunashangilia,
Bendera hiyo,
inapepea,
KVZ leo.
Hii Polite Model Color.
Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea alama na rangi ambazo zimo katika bendera ya KVZ ambayo umezindua leo hii. Mheshimiwa Waziri, naanza kuelezea rangi ya kijani. Rangi ya kijani ina maana ya uoto wa asili ambayo kitafsiri ni maficho makuu ya askari wa miguu. Tukizingatia katika mfumo wa kijeshi, KVZ ni kikosi cha askari wa miguu na maana infantry, ambapo tunategemea sana maficho yetu asili wakati tukiwa katika medani za kivita. Uwepo wa bendera ya Zanzibar ndani ya bendera ya kikosi, hii ina maana kuwa kikosi cha Valantia Zanzibar kipo chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika bendera ya kikosi kuna krauni au nembo au alama ya kikosi yenye mashuke. Mashuke yana maana ya uwepo wa uchumi ndani ya KVZ. Katikati ya mashuke hayo kuna mkono ambao umeshikilia kirungu unaonyesha silaha ya asili ya ulinzi katika kikosi cha Valantia ambayo ndiyo ilianza kutumika tokea kuanzishwa kwa KVZ. Rangi nyeupe ambayo ipo pembezoni mwa bendera ina maana ya amani na utulivu ambapo KVZ inaendelea kusimamia. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuelezea alama na rangi zilizomo katika bendera ya KVZ, kwa ruhusa yako naomba nielezee taratibu ambazo zitafuatwa pale ambapo bendera hii itapandishwa na kushushwa. Bendera itapandishwa kila siku saa 12 asubuhi na kushushwa saa 12 jioni. Bendera itapandishwa na kushushwa kwa heshima zote za kijeshi, muda ambao nishauelezea hapo awali. Bendera itapepea nusu mlingoti pale ambapo kutatokezea msiba wa taifa. Itakuwa hivyo kutokana na muda ambao taifa litatangaza. Mheshimiwa Waziri, pia bendera itapepea nusu mlingoti pale kutapotokezea kifo cha askari wa KVZ, NCO wa KVZ na askari wa KVZ. Afisa mwenye cheo cha brigedia aliyopo kazini na aliyestaafu, bendera zote za kikosi na maana ya KVZ na sio ya serikali zitapepea nusu mlingoti kwa muda wa siku 3. Afisa mwenye cheo cha kanali hadi meja, bendera ya KVZ itapepea nusu mlingoti kwa muda wa siku 3. Afisa mwenye cheo cha captain hadi ofisa cadet, na maana afisa mwanafunzi, bendera ya KVZ itapepea nusu mlingoti kwa muda wa siku 2. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, askari mwenye cheo cha mteule daraja la kwanza hadi private, bendera ya kikosi itapepea nusu mlingoti kwa muda wa siku 2. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Wanajeshi la KVZ tunaipandisha bendera.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. KVZ hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuweza kutukanisha leo hapa tukiwa na afya njema. Lakini vile vile nikushukuru wewe mheshimiwa, kama tunavyoona sasa hivi ratiba imebana kweli kweli. Ratiba imebana kweli kweli kulingana na shughuli mbali za kitaifa zilizopo, lakini umetenga muda wako kwa kuweza kuja kuungana nasi kulikamilisha hili, ikiwa ni jukumu kubwa sana la kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nyimbo zetu mbalimbali ziliimbwa hapa zilitoa ujumbe kuanzishwa kwa KVZ na majukumu ya KVZ. Sasa mimi kwa ufupi sana nitaelezea dhumuni halisi la kupandisha bendera na taratibu zilizofuatwa.
Kuna nyimbo imesema kwamba tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2004 Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Amani Karume alitia saini rasmi mswada wa sheria baada ya kutoka Baraza la Wawakilishi na kukipitisha rasmi kikosi cha KVZ kuwa moja ya idara maalum za SMZ. Na sisi kama KVZ tuliamua kuipandisha bendera tarehe hiyo na mwezi huo. Lakini kulingana na majukumu uliokuwa nayo hasa kwa siku ya Alhamis, tunafahamu kiutendaji kwamba lazima tuwepo au lazima viongozi muwepo kwenye Baraza la Mapinduzi kila Alhamis. Kwa hivyo, na hukupenda kwamba sherehe hii ifanyike tarehe hiyo hiyo, lakini mgeni rasmi awe mwingine. Kwanza binafsi sisi kama KVZ tulifurahi sana kuona kwamba still bado Mheshimiwa Waziri unaona ipo haja ya wewe kuendelea kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Kwanza ni kumbukumbu kwako, kwa sababu wewe ndio una dhamana ya kuviongoza vikosi hivi vitano ama idara hizi tano. Kwa hivyo kwa tukio kubwa kama hili la legacy, ni vizuri wewe mwenyewe uliona ipo haja mwenyewe kuwepo. Kwa hivyo uliniamuru kama kamanda wa KVZ, aidha nirudishe siku moja nyuma au nipeleke siku moja mbele, lakini siwe tarehe 18. Kwa hivyo tukaona ipo haja ya kufanya hivyo, tukarudisha kwamba sherehe hizi au bendera hii rasmi tuipandishe tarehe 17, lakini historia iko pale pale kwamba tarehe 18 mwezi wa 8 ndio siku rasmi ya kupandishwa bendera. Na Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni waliko wote mliopo, kwamba tumepanga kwamba kila tarehe 18 mwezi wa 8 tutafanya tukio kwa lengo la kukumbuka siku hii ya leo. Hiyo itakuwa ni mwendelezo mpaka pale mabadiliko mengine ya kiongozi yatakapotokea, lakini kwa kipindi chote hicho tutaendelea kujumuika au kufanya sherehe na mambo mengine katika kutimiza siku hiyo. Mheshimiwa, leo tarehe 17 kwa ratiba ilikuwa tunaendelea na final touch kwa ajili ya kesho tarehe 18, lakini kulingana na majukumu yaliokuwa nayo tukasema basi hiyo tarehe 17 ifanyike, na kesho tarehe 18 tutafunga rasmi shamra mshara zetu kwa kucheza mpira, mechi ya mpira miguu jioni kati ya KVZ na ndugu zetu timu ya polisi ambayo zote zinashiriki ligi kuu. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, naomba nitumie dakika moja yako kumkaribisha Afande Mwinjuma ili aje awasalimie wanao. Afande Mwinjuma, karibu sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru Mungu alitujalia kutuwezesha kukutana hapa leo kwenye shughuli hii maalum ya uzinduzi pamoja na upandishwaji wa bendera ya kikosi cha Valantia. Ninayo furaha kubwa kujumuika nanyi katika jambo hili ambalo litakuwa la kihistoria kwetu sote, kuanzia wewe Mheshimiwa Waziri, uongozi wa kikosi, viongozi mbalimbali waliohudhuria, wageni waalikwa wote katika shughuli hii. Nichukue fursa hii kumpongeza Lieutenant Colonel Saidi Shemuuna, kamanda mkuu wa kikosi cha Volunteer, kwa kukiongoza vizuri kikosi cha Volunteer, jambo ambalo limepelekea kutekeleza vyema na kwa ufanisi mkubwa malengo ya kikosi, ikiwemo lengo kuu la ulinzi wa nchi, taasisi na serikali na viongozi wakuu wa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii kikosi kimezindua na kupandishwa bendera ambayo itapepea katika kambi zote za kikosi cha Volunteer Unguja na Pemba, na itakuwa inawakilisha kikosi popote pale itakapokuwa. Kama ilivyosemwa na Meja Rama, hivyo naomba maafisa na wapiganaji wote wa kikosi wafuate taratibu za bendera, ikiwemo upandishwaji, ushushaji na taratibu nyingine zilizopo kwa mujibu wa sheria na miongozo mbalimbali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
na ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi kwa kuridhia kikosi kuwa na bendera yake mwenyewe. Aidha, naipongeza kamati ya maandalizi ya sherehe kwa utaratibu na kusimamia vizuri shughuli hii tokea ilipoanza wiki ya KVZ. Tokea ilipoanza wiki ya KVZ, tumeona katika vyombo vya habari katika wiki hii wapiganaji walishiriki shughuli mbalimbali ikiwemo kufanya usafi katika maeneo ya mji wetu, kuchangia damu na kupata chanjo kujikinga na maradhi ya Uviko 19. Mwisho, na mimi ni MC.
Mwinjuma Muumini, kocha wa dunia.
Mimi nilimrithisha Kanali Shamuhuna katika mambo ya kitaifa. Kwa hivyo msione kwamba naongea sana, isipokuwa nina mengi ya kusema, isipokuwa sio nafasi yangu leo. La mwisho, tarehe 23 kuna sensa ya kitaifa. Viongozi wetu wote wanatuhimiza tarehe 23 kujiandikisha kwenye sensa. Tusiache nafasi adhimu kama hii. Mimi Lieutenant Colonel Mwinjuma niko tayari katika sensa hii. Nyie vipi? We! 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 Asanteni.
Mwinjuma Muumini, kocha wa dunia.
Awali ya yote, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia afya na uzima tukaweza kukutana katika tukio hili muhimu sana la upandishwaji wa bendera ya kikosi chetu cha KVZ. Nimeandikiwa hotuba hapa, lakini kwa ruhusa ya wote nitaisoma kidogo sana, kwa sababu shughuli yenyewe ilitosha kuwa hotuba. Kwa hiyo ndugu wapiganaji na ndugu wageni waalikwa, kiufupi kikosi cha KVZ ni miongoni mwa vikosi ama idara maalum yenye historia ndefu sana ndani ya Zanzibar, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikosi hiki kilianzishwa hata kabla ya mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Wakati huo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957, chama kilichoikomboa Zanzibar, Afro Shirazi Party, kiliasisi na kuanzisha kikosi hiki wakati huo. Malengo makubwa ya kikosi hiki wakati huo kikianzishwa ilikuwa ni kuwa sehemu moja ya vijana ambao wangeongoza harakati za ukombozi ndani ya Zanzibar. Kadiri ya zama na awamu zilivyokuwa zikibadilika, kikosi hiki kilibadilishiwa majina, malengo, lakini lengo kuu likabakia lile lile la kukomboa na kulinda uhuru wa nchi. Hilo liliendelea na mpaka ilipofika mwaka 1982, wakati huo rais wa awamu ya pili hayati Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi akataka sasa kikosi hiki ama waliokuwa askari wa kikosi hiki wakati huo wakiwa wameshatawanyika katika vikosi mbalimbali wajirejeshe upya, na kikarudi upya. Na ndio maana nimesema historia ya kikosi hiki kimechangia kwa kiwango kikubwa uundwaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, uundwaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi kwa maana ya JKU, uundwaji wa kikosi maalum cha kuzuia magendo kwa maana ya KMKM na idara maalum nyingine. Kwa kihistoria ningependa niseme tu kwamba kikosi hiki kama nilivyotangulia kusema kimekuwa na mchango mkubwa wa uanzishwaji taasisi mbalimbali za kiulinzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historia inaonyesha hivyo.
Lakini tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2004, Rais wa awamu ya 6 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume ndipo alipoamua rasmi kusaini sheria ya uanzishwaji wa kikosi cha KVZ Zanzibar kisheria. Na baada ya kuanzishwa kwa kikosi hicho, kikaanza kufanya kazi kwa utaratibu wa kuajiri, kwa utaratibu wa kuwepo katika kambi mbalimbali ndani ya Unguja na Pemba, kwa madhumuni ya kuwa sehemu ya idara ya 5 kati ya idara maalum 5 zilizokuwepo Zanzibar. Waheshimiwa wageni waalikwa pamoja na wapiganaji, kama tulivyotangulia kusema, dhumuni kubwa la kuanzishwa KVZ ni kukomboa na kulinda ulinzi wa nchi yetu. Ni kikosi tunachokitegemea sana katika ulinzi wa nchi yetu, hasa ukizingatia tumesikia hapa, hili ni jeshi la ardhini. Asilimia kubwa ya viumbe tunaishi katika ardhi hii, na hao zaidi ndio wamekuwa na umuhimu katika maisha yetu ya kila siku ya hapa ulimwenguni. Kazi yetu kubwa ni kulinda wananchi, kwa maana ya raia wetu, kulinda viongozi wetu, kulinda nchi yetu na uhuru wetu uliopatikana tarehe 12 Januari mwaka 64. Huo ndio wajibu wetu namba moja. Tunapopandisha bendera hile, ningependa niseme jambo moja. Ningesema niwaombe, lakini ndani ya jeshi hakuna kuombana. Ningependa niseme kwamba wajibu wetu wa kuendelea kulinda misingi ya mapinduzi yetu ya Januari 12 mwaka 64, wajibu wetu wa kulinda raia wetu na mali zao, wajibu wetu wa kulinda viongozi wetu kwa ajili ya kuwaletea tija wananchi wa Zanzibar, huo ndio ukawe kipaumbele katika maisha yetu yote. Alama hii ya upandishwaji bendera ikaongeze ari, chachu, morali zaidi wakati wa kuwajibika katika kuyasimamia hayo. Wakati wote ningependa nikiwaona askari wote wa kikosi cha KVZ, bendera hii inapopepea ndani ya makambi yetu, inapopepea nje ya kambi yetu, ikaamshe hamasa na morali wakati wa kutimiza wajibu wetu wa kiuaskari. Tutakuwa hatukuitendea haki bendera hii wakati inapopandishwa na kushushwa, wakati tunapoiona, tusipoiheshimu kwa namna hiyo ninayoieleza. Wajibu wetu, tuwe vitani, tuwe ndani ya amani, bendera hii ikawe ni alama ya uzalendo tosha ndani ya nyoyo zetu. Sote tunafahamu maono ya kamanda mkuu wa idara maalum ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wakati akiwaapisha makamanda wa idara maalum, moja ya maagizo yake alisema, tunapokuwa katika vita, tunapokuwa hatuna amani, vyombo vyetu kazi yake ni kurudisha amani na kulinda nchi yetu. Tunapokuwa na amani, kazi yake kubwa ni kushiriki katika kujenga taifa kwa kuleta maendeleo. Nataka nichukue nafasi hii kidhati kabisa kuwapongeza KVZ kwa kuyaishi hayo. Sote ni mashuhuda sasa KVZ, kwa vile tuna amani ya kutosha, tunashiriki katika kiwango kikubwa katika kujenga maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana. Katika muono huo, serikali imekuwa na imani na matumaini makubwa zaidi katika kukiamini chombo hiki cha KVZ. Na mimi nataka niwahakikishie, nikiwa 2IC kwa maana ya msaidizi wa kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ katika kusimamia vyombo hivi, nitaendelea kusimamia maono hayo na kutoa mashirikiano yasiyokuwa na mipaka ili malengo ya kamanda mkuu yaende kutimia kama alivyoyaagiza. Ningependa pia nitumie nafasi hii kipekee kuendelea kuwashukuru sana kwa namna sasa, naamini hata kabla, namna nidhamu ya kikosi cha KVZ ilivyoimarika. Na ndiyo maana nataka niwe wazi, hata lilipokuja ombi la kutakiwa nitoe kibali ama idhini ya uwepo wa bendera ya KVZ, wala sikusita. Nilimwambia kamanda mkuu wa KVZ, kwa hakika kwa KVZ ambayo tunaiona iko haja ya kuwa na bendera yetu.
Afro Shirazi ilikuwa na askari wake tukiita volunteer. Yupo hapo. Hawa ni askari wa chama kwa wakati huo. Na TANU ilikuwa na wake kule, askari wa chama. Lakini askari wale walikuwa ni askari wa kuonesha kuwepo kwa chama kinachopigania uhuru. Hawagombani na mtu.
Awi, naamini mmemsikia Dr. Salmin Amour Juma Komando anachokieleza juu ya KVZ. Na ningependa sana nichukue nafasi hii hasa kwa askari wapya. Tuna wajibu pia wa kufahamu historia ya kikosi hiki. Hiki kama nilivyoeleza awali ni moja ya kikosi muhimu sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipende kusema sote wajibu wetu ni kuendelea kulinda nidhamu ndani ya kikosi hiki, kuendeleza utii na uadilifu wa nchi ndani ya kikosi hiki, lakini kuendelea kushiriki katika ujenzi wa taifa. Lakini pia nichukue nafasi hii kidhati kabisa kuwapongeza viongozi wa KVZ waliopita. Nimefurahi sana leo kumuona hapa Luteni Kanali mstaafu Mohamed Mwinjuma Kombo ambaye alimpa kijiti Luteni Kanali Shamhuna kukiongoza kikosi hiki. Askari kimsingi sote tunafahamu askari hastaafu, askari anabakia nyumbani tu kupumzika wakati akimaliza kutekeleza majukumu. Jambo hili si tu linanipa mimi faraja, lakini linaipa faraja pia serikali kwa kuamini kwamba nchi yetu ipo salama, kwa vile waliohudumu ndani ya vyombo hivi bado ni wafia nchi na ambao tupo ndani ya vyombo hivi bado ni wafia nchi. Tuishi maisha hayo, na ndio tafsiri pekee ya kulinda uzalendo wetu, ndio tafsiri pekee ya kulinda misingi ya utu wetu, ndio tafsiri pekee ya kulinda misingi ya mapinduzi yetu ya Januari 12 mwaka 64. Niendelee sana kuwataka askari wakati wote kuishi maisha ya kiuaskari. Tukiishi maisha hayo hatutadharaulika. Tukiishi maisha hayo siku zote tutakuwa na thamani mbele ya raia, mbele ya taifa, mbele ya jamii kwa ujumla wake. Heshima yetu tunaitengeneza sisi wenyewe. Nchi, serikali, viongozi waliokuwa madarakani na waliostaafu wametuamini na kutupa heshima kubwa sana. Ni wajibu wetu kuilinda kwa nguvu zote heshima hii. Na niwaambie tu, wakati mwingine tunaulizana heshima ni ipi? Heshima yetu iliasisiwa tarehe 12 Januari mwaka 64. Ule ndio utu wetu, ile ndio heshima yetu, ule ndio uhuru wetu, ule ndio Uzanzibari wetu, ndio Utanzania wetu. Lazima, wala hakuna cha kumung'unya maneno, Lazima tulinde kwa nguvu zote na kwa taratibu zote misingi iliyoasisiwa tarehe ile 12 Januari mwaka 64. Niwe wazi kabisa, KVZ mmetuheshimisha sana. Sasa kimsingi nataka niyaseme kwa dhati kabisa, askari wetu wa KVZ mmebadilika na mmekuwa wazuri sana sana sana. Na uzuri huo si uzuri wa sura, bali ni uzuri wa kuishi kiaskari. Na katika hili nikupongeze sana mkuu wa KVZ Luteni Kanali Shamhuna. Msingi mkubwa wa jeshi lolote ni nidhamu. Umesimamia nidhamu kwa kiwango kikubwa. Umekuwa ukiniletea taarifa ya hatua unazozichukua kuhakikisha kwamba kila uchao KVZ inaimarika katika eneo la kinidhamu. Hatuwezi kuwa na askari anayepewa amri akajiuliza mara mbili. Askari anapokea amri mara moja na anakwenda kutenda na kutii. Hatuwezi kuwa na askari anayetoa siri za jeshi. Na mimi nichukue nafasi hii tena, tuendelee kuunga mkono maono yake Kamanda Mkuu wa Idara Maalum, pia kuunga mkono maono ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wote viongozi wetu maono yao ni kuifikisha Zanzibar, kuifikisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale panapotakiwa kufika. Wajibu wetu ni kuwatia moyo, kuwaunga mkono na kuwaunga mkono kwa dhati na kuwatia moyo, na ikibidi wakati mwingine hata kuwaombea dua, ili Mwenyezi Mungu awape uvumilivu, awape nguvu na awape busara na hekima na maono zaidi katika kusimamia shughuli za kuiongoza nchi hii. Katika utaratibu huo niseme tu, tukitenda hayo tutakuwa tumejitendea haki sisi wenyewe, lakini tumetendea haki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kama alivyosema Luteni Kanali mstaafu hapa Mwinjuma, sote tunafahamu wiki inayofuata nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar ikiwa sehemu ya, tunakwenda kufanya zoezi la sensa ya makazi na watu. Zoezi hilo litagusa sisi sote, wakiwemo wapiganaji kwa maana ya askari na raia wetu. Wajibu wetu ni kuwahamasisha raia ambao tunaishi nao washiriki katika zoezi hilo, wakiamini lina maana kubwa kwa ajili ya maendeleo na mustakabali wa nchi yetu. Lakini na sisi wenyewe, na utaratibu umewekwa maalum kushiriki zoezi hili. Kwa wale watakaokuwa katika malindo, kwa wale watakaokuwa katika kambi, sote tutahesabiwa katika utaratibu maalum. Kwa ningependa pia hilo mlifahamu, utakapokuwa popote utahesabiwa, lakini vyema na wewe ni kuhakikisha una taarifa za kutosha ili wakati wa kuhesabiwa uweze kuzitoa kwa karani wa sensa anayekuhesabu, ili kazi hiyo ikafanyike kwa ufanisi zaidi.
Tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa. Sensa ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa hivyo natoa wito kwetu sote tuhimizane kuhakikisha kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 tunahesabiwa.
Awe niwashukuru sana, niwapongeze sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia leo kuwa na afya njema. Tumekutana hapa katika shughuli adhimu kabisa ya kuipandisha bendera ya kikosi cha Valantia Zanzibar. Pili, napenda kushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri kwa kuamua kuja kuungana nasi katika sherehe hizi. Kwa kweli kwetu ni jambo la msingi na tunathamini sana ujio wako.
Pia napenda kuwashukuru wageni waalikwa wote ambao wamekuja kutuunga mkono katika shughuli yetu hii. Tunaamini kuna majukumu mengi wanayo, lakini wamethamini mwaliko wetu wakaja kuungana nasi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tatu, ni washukuru maofisa wakubwa na wadogo, ma-NCOs na maaskari. Wametusaidia sana katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Bila ya wao manake ingekuwa gumu, lakini tumeshirikiana na leo tumefikia kilele cha kupandisha bendera. Kwa hiyo wote kabisa tunawashukuru kwa dhati. Bila ya kuisahau kamati ambao tulipa kazi hii. Usiku na mchana walikuwa hawalali, wanahakikisha hili jambo linakaa sawa. Kwa nao pia tunawashukuru. Waandishi wa habari waliotuunga mkono tangu siku ya kwanza ambao tulianza activities zetu hizi, na wao pia tunawashukuru kwa dhati. Ila Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako naomba niseme mambo mawili. La kwanza, tunajua kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 tuna sensa ya kitaifa, na nikuhakikishie kabisa katika kikosi cha KVZ maofisa na wapiganaji sote tuko tayari kuhesabiwa. La pili, naomba niseme maneno haya kwa dhati ya nafsi yangu pamoja na kikosi chetu cha KVZ, tuko tayari kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa nguvu zetu zote, na katika hili hatuna mzaha. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, tunaunga mkono jitihada za serikali zote ambazo zinachukuliwa katika kuhakikisha nchi yetu ya Zanzibar inapiga hatua za kimaendeleo. Asante sana.
Ya mama. Ya.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, ni mimi Abdul Latif Abdallah, habari na picha KVZ.